Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msua, Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka akifanya kikao na wakazi wa Mkuyuni kuwaeleza juu ya upatikanaji wa fedha zilizopatikana za umaliziaji na ukarabati wa shule ya msingi Mkuyuni. Kupitia kikao hicho, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msua amewataka wananchi kushirikiana na viongozi wa eneo hilo ili kumalizia ukarabati na ujenzi wa shule hiyo.
Shule hii kwa historia mnasema ilijengwa kuanzia mwaka 2017. Leo tuna mwaka 2022, takribani miaka 5. Ndugu zangu, kwanza mimi nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamama, kutuletea fedha shilingi milioni 25 ambazo mpaka sasa zimeshaingia kwenye akaunti. Fedha hizi zimeingia tarehe 31 mwezi wa 10, lakini tulikuwa tunasubiri mchakato wa kiserikali ile angalau sasa imachue ili tuje tuwataarifu na tuanze mradi rasmi. Mimi leo nimekuja na agenda moja tu, kuwaomba. Fedha hizi sasa zimeshakuja na zimeshaingia. Na jana tulikuwa na baraza la madiwani, mkurugenzi ameelekeza afisa elimu shule ya msingi ahakikishe shule zote ambazo zimeletewa fedha ikiwepo na hii ya kwetu waanze kuzisajili rasmi. Kufika mwaka kesho tuwe tumeshapata usajili rasmi. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana. Naposema kuwaomba, naomba wananchi, naomba kamati itakayoundwa, kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi, wote ninaomba ndugu zangu hizi fedha tuzisimamie vizuri ili ziweze kutupeleka mahali parefu. Lakini pia mtoe ushirikiano kwa serikali ya mtaa. Sisi leo tumekuja, hatuwezi kuwa tunakuja kila siku. Tumepambana, King'ombe tumepata milioni 50, hapo tumepata milioni 25. Na sisi tuna majukumu mengine mengi kwa sababu serikali ya mtaa ipo, afisa mtendaji kata yupo, mratibu elimu yupo, mwalimu mkuu yupo, na wadau wengine, Chama cha Mapinduzi kipo. Ina imani tutashirikiana kwa pamoja.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa katika kata ya Msua, ambapo kilio kikubwa cha wananchi wa kata hii na mtaa huu ni kupata shule ya msingi, kwani wamekuwa wakipitia adha kubwa na changamoto ya watoto kwenda kusoma mbali, hasa kipindi hiki cha masika. Ni mimi Emmanuel Sanga wa Kakwale TV.